Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV. Ili hapa ni Biriani Show kutoka Masasi One Online TV. Shout kwa Daf Hizlogy ambao wamehusika katika swala zima la location. Na leo kipindi chetu tutakuwa na mwanadada mrembo, yeye ni mwigizaji anatambulika kwa jina la Zinath. Atatueleza mengi kuhusu maisha yake in general, kuhusu kazi yake na kila kitu ambacho unatamani kujua kuhusu yeye. Karibu bidada.
Asante.
Mpendeza sana.
Asante sana.
Sikukuu ilikuwaje?
Sikukuu imepita salama, tunashukuru Mungu.
Labda kwa faida ya mtazamaji, Zinath ni mtu wa aina gani?
Labda tu niseme kwamba Zinath ni mtu wa kawaida sana. Isitoshe ni mama. Naishi kawaida sana tofauti na watu wengine wanavyonifikiria.
Okay, sawa. Hivi shughuli yako ya uigizaji bado inaendelea au umesitisha?
Bado naendelea.
Bado inaendelea. Na mpaka sasa hivi umefanya movie ngapi?
Mpaka sasa nina movie 4.
Una movie 4.
Ambayo ni moja bado haijatoka, tumeshuti wiki 2 za nyuma.
Ni mko kama kundi au inakuwaje?
Hapana, mimi sipo kwenye kundi. Nipo peke yangu kama peke yangu. Mtu akinihitaji basi tunaenda tunafanya kazi.
Kwa hiyo mtu Okay, sawa. Umesema wewe ni mama pia. Ni mama wa watoto wangapi?
Ni mama mtoto mmoja.
Mama mtoto mmoja. Vipi, unaishi na baba wa watoto wako au unaishi mwenyewe?
Hapana, naishi mwenyewe tu.
Unaishi mwenyewe. Kwa nini unaishi mwenyewe wakati ulishakuwa na mwanaume umepata na mtoto kabisa alafu unaishi mwenyewe? Huoni kama mtoto atateseka?
Kuna maisha ambayo inabidi tu akubaliane nayo mtoto. Kwa sababu mimi na baba yake tumeshatengana hivyo. Kwa hiyo inabidi tu alelewe.
Ila mlishawahi kuwa kama mke na mume, mlishawahi kuishi pamoja, mlifunga ndoa labda au ilikuwaje? Tupe historia fupi hapo, ilikuwaje wewe na baby daddy wako
Tulikuwa tunaishi pamoja kipindi kama ni miaka 3 hivi.
iliyopita
Na changamoto tu za hapa na pale ndo zilitufanya tutengane.
na mkaachana? Vipi lakini kuhusu malezi ya mtoto, baba anashiriki au ndo uko wewe mwenyewe mwenyewe ndo ile unasema nyie ni masingle mother?
Hapana, niseme tu kwamba anashiriki kwa kila kitu ambacho anahitaji mtoto. Nashukuru Mungu kwa hilo. Kiufupi kwamba japokuwa tunaishi mbali, lakini anafanya majukumu yake kama baba.
Anakula nguo za sikukuu anamletea kama kawaida. Mtoto wenu ni mkubwa?
Tuna mtoto mkubwa ana miaka 6.
Ana umri gani? Okay, ameanza kusoma, right?
Yeah, anasoma.
Vipi kuhusu ada ya shule ya zingui, analipa effective au inakuwaje?
Naweza kusema kwamba yule baba ni wa tofauti, naweza kusema ni tofauti kwa sababu wengine sijajua wapo vipi. Ila kuhusu mtoto wake siwezi kuongopa kwa kweli. Kuhusu ada, michango ya shuleni, amevaa nini, ameamkaje, yote ni majukumu yake. Mimi namlea tu mwanangu kama mama na nafanya tu kitu ambacho naweza kufanya kama mama yake nimfanyie mwanangu
Kwa mapenzi yako, sio ile eti nimeshindwa nimeachiwa.
kwa mapenzi. Sio kwamba labda naweza nikasema kwamba yule mwanaume amenitelekeza na mtoto, hapana.
Shukuru Mungu sababu wanaume wa hivyo ni wachache sana. Tunashuhudia wadada wengi wanazalishwa and then wanaachiwa watoto, yani mwanaume akiondoka ameondoka mazima.
Ni kweli.
Wewe umepata mwanaume wa hivyo, ni kumshukuru Mungu. Shout kwake kokote alikuwa, hata kama akiendelea interview basi hongera zake na aendelee na huo moyo. Vipi, hujawaza kurudiana na baba wa watoto wako ili mkatafuta mtoto mwingine? Basi kama kuna misunderstanding ilitokea, hujawaza mkakaa chini mkasolve and then mkaendelea kumlea mtoto, mkatafuta na ndugu zake, mkajenga familia iliyo bora zaidi ya pale?
Hapana, sijawaza. Sijawaza kabisa. Ila siwezi kusema sana. Lakini kwa sasa hivi yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
In case ikitokea,
Tumebaki tu kuwa kama wazazi wa yule mtoto na tunatekeleza majukumu ya yule mtoto basi.
lakini in case ikitokea yeye akija akakuomba msamaha, utamsamehe?
Siwezi kuliongelea. Siwezi kuliongelea.
Wazazi, hii kauli nasema okay, right. Hii kauli nasema wazazi hawaachani. Wewe kwa upande wako unaizungumziaje? Hivi ni kweli wazazi hawaachani?
Hapana, wazazi wanaachana. Nasema tu kwamba wazazi wanaachana.
Sijajua kwa wengine, lakini mimi najua wazazi wanaachana kwa sababu mimi na mzazi mwenzangu tumeachana. Tumebaki tu kuwa wazazi.
Wanasema wazazi wakiachana, wakija wakileta huduma wanaendeleza pale walipoishia. Ni kweli?
Siwezi kuliafiki.
Kwako wewe haiko hivyo.
Kwangu mimi haiko hivyo.
Okay, right. Sasa huoni kama italeta shida huyu mtoto ambaye uko naye sasa hivi ana baba mwingine, and then baadaye uje upate mwanaume mwingine, uje amzoee mtoto wako? Tunashuhudia sasa hivi matukio mengi ya unyanyasaji wa kijinsia, mtoto amefanywa hivi na mama wa kambo. Hiyo wewe inakuathiri kwa kiasi gani?
Yaani hayo matukio yapo, na kuishi mama na baba tofauti yani ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu kwanza tuna mtoto hatumjengei kitu kizuri kichwani mwake.
Yeah.
Lakini siwezi kusema sana, ila inabidi, kwa sababu kuna vitu vikishatokea haiwezi tena.
Na vipi mwanao akuletei shida kukuuliza mama baba wapi? Hiyo haipo kwenu?
Yaani mwanangu anampenda sana baba yake wa kike.
Wa kike ni wa kiume? Wa kike, alright. Wanasemaga watoto wa kike na baba.
Anampenda sana baba yake, na hata hivyo anajua baba yake anapatikana wapi, huwa akimisi baba yake anaenda.
Babake ni anaishi hapo Masasi na mpaka sasa hivi ameoa na mwanamke mwingine au?
Yeah, yupo Masasi. Hapana, hajaoa.
Na wewe umeolewa tena?
Sijaolewa.
Haujaolewa, lakini unatamani, uko kwenye process za kuolewa na mwanaume mwingine.
Siwezi kulizungumzia sana kwa sababu sina process yoyote ya kuwa labda nahitaji kuingia tena kwenye ndoa, ila kwa sasa nipo tu.
Unawezaje kumanage time kazi yako na mtoto nyumbani?
Yeah, niseme tu kwamba mtoto ana nafasi yake na kazi nayo ina nafasi yake. Kwa hiyo naweza kuvimiliki vitu vyote kwa wakati mmoja.
Vipi ukienda kushoot kipindi, labda sometime ni waigizaji, kuna vipande mnafanya usiku, yani mnaenda location usiku, mwanao unamwacha kwenye mazingira gani?
Huwa nikiwa kazini mwanangu namwacha na bibi yake.
Unamwacha na bibi yake.
Na mara nyingi sana anabaki na bibi yake mzaa baba yake, kwa sababu mama yangu yupo nje kidogo hapa Masasi.
Okay, kwa anabaki na bibi yake mzaa babake, na mnaelewana tu na wakwe zako vizuri kabisa.
Sina tatizo nao kabisa.
Hauna tatizo na wakwe. Yaani inaonekana mwanaume wako hauna tatizo naye na mkwe wako hauna tatizo naye. Sasa kipi kimewafanya nyinyi mkatengana?
Sina tatizo nao.
Mbona kama hiyo couple yenu ilikuwa so hot sana na mngekuwa na familia bora zaidi ya hiyo?
Changamoto za kwenye ndoa ndo zimetufanya tutengane.
Changamoto zipo, kwa nini usivumilie my dear?
Imeshindikana kuvumilika, ndo maana mpaka leo hivi mimi na yeye tupo tofauti.
Ni kitu gani kilishawahi kutokea kwenye maisha yako ukakata tamaa ukasema hapa nilipofikia hapana inatosha, natamani hata nife leo? Kitu gani?
Sijawahi kuwaza.
Haujawahi kuwaza na haujawahi kukata tamaa kwenye maisha yako?
Sijawahi kukata tamaa kwa sababu najua maisha ni kupambana. Na kama kupambana inabidi ukubaliane na yote. Inabidi nikubali na changamoto zote zitakazonitokea. Changamoto ndo zinanifanya mimi nizidi kupambana ili nifikie pale ninapotaka kufika.
Changamoto ipi kubwa ambayo iliwahi kukukuta kwenye maisha yako ukasema hii hapana, yani sijawahi kukutana nayo yani?
Changamoto ambayo nimepitia ni mama yangu apendi, yani alikuwa hataki hiki kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo ile anavyosikia kwa majirani, watu vile, kwa kitu kile ambacho yeye ni apendi, anahisi kwamba labda kila mtu ambaye anafanya hii kazi anahisi kwamba labda anapotea, anakuwa muuni labda, na mazingira yake anakuwa sio.
Mwanao anaigiza muhimu
Hicho ni kitu ambacho kiliniumiza sana, na sidhani kama amekubali yani kuliitikia hili bado.
mpaka sasa hivi bado haijawa blessed na wazazi.
Yani alikuwa alishawahi siku nipo kambini na shuti, alishawahi kuja, aliambiwa tu, maana sikumuaga. Kwa kweli nilikuwa simuagi, ninavyofanya hivi simwambii. Alishawahi kuja, alipofika pale kambini kamtuma mtu bodaboda, kaja akaniita. Alisema maneno unajua kama mzazi.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa akubaliani na hiki kitu ambacho nafanya. Hiyo ni changamoto ambayo inaniumiza. Kwa nini asikubali? Yani
Kwa nini asinisupport wakati yeye ni mama?
Hiyo ndio kitu ambacho naumia nacho.
Okay, sawa. Turudi hapo. Hivi ulivyopata ujauzito hivyo kwa mara ya kwanza, au kuanza kufanya abortion kutoa, kwa sababu wadada wengi yani sio rahisi. Mimi nilivyokuja hapa tumefanya kipindi ukaniambia una mtoto, yani nimekuwa so surprised sana. Wadada wengi wanaona mi bado, wakipata wanakimbilia kutoa. Vipi wewe ilikuwaje? Yani umepata ukakubali kuzaa, situation ilikuwaje?
Yaani kuhusu ujauzito nilivyopata, nilichanganyikiwa kwa sababu nilijiona ni bado,
Haukuweza kulikubali mapema.
lakini muhusika wa huu ujauzito yeye alilipokea kwa mikono miwili na alikubaliana na chochote ambacho kipo mbele yangu. Kwa sikuwa tena naanzaje kutoa wakati mwenyewe anakitaka kiumbe chake. Hivyo akakubaliana na mimi kwa kila jambo, nikiumwa yupo pamoja na mimi, na maisha mengine yakaendelea hadi tukaishi pamoja. Kwamba alikuwa ameshakubali.
Vipi kama imeshatokea? Vipi marafiki? Kwa sababu marafiki ndo mara nyingi waga wao ni wasemaji wa maisha ya watu. Vile ulivyoambia mara kwanza, ni yule rafiki yako yule kindakindaki yule wa shida na raha yule wenyewe mnaitaga. Yule ulipopata ujauzito mara ya kwanza, nini alikushauri?
Yaani mara ya kwanza napata ujauzito, mtu wa kwanza kumwambia ni dada yangu ambaye nilizaliwa naye tumbo moja.
Yani hapo kwenda kumwambia. Okay.
Kwa hiyo marafiki siruhusu sana kuwa sehemu ya maisha yangu.
Dada alikwambia nini? Aya, turudi kwa dada. Dada alikwambia nini? Wewe dada yako umefanya rafiki. Dada alikwambia nini ile kwa mara ya kwanza na umepata ujauzito wa sio kuwa bado uko kwenye ndoa, ulikuwa uko nyumbani. Dada alikwambia nini?
Yeye alilipokea na akawa anasikiliza maamuzi yangu mimi natakaje. Baada ya kuongea na yule mwanaume alilikubali. Nilipoongea naye kwa hawezi tena kupinga, kwa sababu anapingaje wakati yeye sio muhusika. Muhusika amekubaliana na hali, yeye hawezi kupinga.
Hawezi kupinga. Ni mama alafu ni kijana. Kwa hiyo ulivyokuwa yani before hujapata mimba ulikuwa hujacheza vizuri. Mtoto wako na miaka 6 kweli ulikuwa bado hujacheza vizuri. Kwa hiyo sasa hivi umestake, unataka kuendelea michezo au bado umekubali mimi ni mama namkumbatia mwanangu?
Hapana, kwa sasa hivi nimeshakuwa mama. Kwa hiyo kama ni mama inabidi ni mlee vizuri mwanangu. Kwa hiyo mwanangu inabidi alelewe kimaadili, pia awe na tabia nzuri. Akiangalia kwamba mama yake anafanya upumbavu, na yeye nahisi atapita mule mule, kwa sababu atakuwa na kioo chake ndio kinamuongoza. Kwa hiyo mimi nikifanya mambo mazuri na mwanangu lazima atafanya mambo mazuri. Kwa hiyo sasa hivi nasimama kama mama.
Ni maisha gani ambayo utamani mwanao apitie? Yaani uliyapitia unasema hapa mwanangu sitaki apite.
Labda niseme tu kwamba natamani mwanangu asome sana, na nitafanya chochote ili mwanangu asome,
Afike mbali.
afikie mbali na atimize ndoto zake. Mwenyezi Mungu alete tu uzima niwe hai.
Inshallah. Okay, sawa, turudi. Nilitaka nikuulize. Kuna kitu nilikuwa niulize. Okay,
Mhm.
ulishawahi kumposti mwanao kwenye mitandao yote ya kijamii?
Namposti mwanangu karibia kila siku kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Watu wengi wanasema kwamba wazazi wa sasa hivi, yani nyie mama vijana, huwa mnawaharibu watoto wenu kupitia social network. Wewe upande wako unaizungumziaje? Yani wanasema vile kumwanzishia mwanao mapema, yani unapost Instagram, mara leo Facebook, mara yuko status wapi wapi. Mtoto akikua na yeye anaendeleza. Akiendeleza watu wanaamini mitandao ya kijamii inaharibu watoto. Teknolojia inaharibu watoto. Wewe kwa upande wako unazungumziaje? Huoni kama itamletea shida mwanao?
Sidhani kama itamletea shida kwa sababu kumweka yeye status, kumposti Instagram na sehemu nyingine, sidhani kama ndo namharibu yeye au namjengea kwamba awe na mazingira ambayo zile ni picha. Mimi nampost tu. Yeye mwenyewe hajui chochote sasa hivi. Kwamba
Vinadumu, akikua atakuja ataona, afuatana haya ndio maisha ya kawaida, kwa sababu watu wengi vile unaposti watu si watakuwa nakufuatilia, yani watakuwa nakufuatilia na kufuatilia, and then baadaye unajikuta tu wewe mwenyewe umekuwa addicted na social network, na ukiwa kule addicted kuna vitu utavifanya, yani sio akili yako. Utaona huko nani amefanya huko mbele na wewe unatamani kuwa kama yeye.
Mimi najua kwamba media ni sehemu ambayo wengine wanaitumia vizuri na wengine wanatumia vibaya.
Kuna wengine wanatumia ile ili wajifunze. Kwa hiyo sidhani yeye akili yake itakuwaje. Ila mimi nahisi sio sehemu mbaya. Ni sehemu ambayo hata kujifunza nako unajifunza.
Okay, mtoto mwingine tutegemee lini?
Kuhusu mtoto mwingine jamani, naomba tu tusahau kwanza.
Kwa nini tusahau wakati umri unaenda, yeye inabidi apate mdogo wake.
Acha tumlee huyu ambaye yupo kwanza.
Hey, miaka 6 amekuwa, yani ni halali kabisa.
Labda
Imehalalishwa.
atapatikana, ila bado bado sana.
Tusubirie. Na mpaka sasa hivi hapa uko kwenye mahusiano na mtu.
Hapana, sipo kwenye mahusiano.
Unanidanganya kwa sababu umenijibu unacheka, unanidanganya. Sipendi uongo.
Ni kweli sipo kwenye mahusiano, nipo tu mwenyewe.
Unawezaje kumlea mwanao na uko yani sawa, baby daddy analeta kila kitu, lakini kuna ile mama mimi ninacho. Ukiachana na uigizaji, nini kingine unakifanya ambacho kinakupatia kipato? Unaweza ukamlea mwanao, unalipa kodi, unaendesha maisha yako, unavaa, una shine, yani sio kazi ndogo.
Nikiacha hayo yote, mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara tu ndogo ndogo kwa mimi. Nauza viatu. Kwa viatu ambavyo nauza ndio vinanifanya kwamba mwanangu aishi vizuri pamoja na mimi mwenyewe.
Sawa. Una nini cha kumwambia mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV ambaye yuko hapa anakuangalia wewe na unatamani ajue hicho kitu, chochote kile ambacho unajisikia kumwambia mtazamaji wetu?
Labda tu niseme kwamba waendelee kusapoti kazi zetu kwa sababu sisi ni wasanii wadogo sana, yani bado hatujakuwa kwenye tasnia, lakini sapoti yao ndio itatufanya sisi tufikie pale ambako tunataka tufikie. Na kwa hapa Masasi sana bado haijakuwa hivyo. Kwa tunaomba tu watu wazidi kutusapoti kazi zetu ili tufikie pale tunapotaka kufika.
Okay, sawa. Thanks.
Asante.
Ya mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, na leo tulikuwa na Zinath. Zinath ametuambia kama yeye ni mama wa mtoto mmoja na bebi wake anampa kila kitu. Jamani, huyu mwanaume atafutiwe namna ya kuwekewa ulinzi kwa sababu ni wachache sana. Vile vile yeye ni mwigizaji, ameomba tumpe support, tuwape support waigizaji wetu kwa sababu ndio kwanza wanaanza, kwa hiyo tuwasupport kwa kile wanachokifanya. Shukrani za pekee ziende kwa Daf Hizroji iliyoko maeneo ya Jida opposite na Victoria. Ulikuwa na mimi Jina, ulikuwa na mimi Jina. Vile vile endelea kusubscribe YouTube channel yetu Masasi One Online TV. Vile vile Instagram utatupata Masasi One Online TV. Facebook pia tunapatikana Masasi One Online TV. Bye bye until the next time.